Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna topic inasema shetani hataki ujue haya 9 kumhusu Mungu wako, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana anajua ukiyajua tu ndo kushindwa kwake. Anajua ukiyajua tu ndo kushindwa kwake. Kumbuka maandiko anasema shetani ni kama simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini pia ukisoma Yohana 10:10 maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ukiona haya unayafanya, unayaishi, unayazingatia, jua shetani unamweka kwenye joto la moto na mwisho wa mwisho adui hatokuweza. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yanatufarakanisha naye. Kwa hiyo haya yazingatie. Cha kwanza, utakatifu. Ukiwa ni mtu unaishi maisha matakatifu, yani unajitenga na dhambi, unaichukia dhambi na unasimamia utakatifu na unajitakasa, unaomba toba, rehema na kuhakikisha unakimbia dhambi, shetani hatokupenda. Maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Lakini maandiko anasema na asiyetenda dhambi yule ibilisi hamgusi, Yohana wa kwanza 5:18, maana atendaye dhambi ni wa ibilisi. Ukisoma Yohana wa kwanza 3:8. Lakini pia maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini cha pili, umuhimu wa neno. Ukianza kulipa neno kipaumbele, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini cha tatu, ukianza kuupa umuhimu maombi, mikesha na mifungo, basi jua unakuwa hauwezekaniki tena kwa shetani na wachawi na waganga. Nne, unashangaa unaanza kuwasaidia wahitaji. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini cha tano ni unapoanza kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia ukakubali kuonywa naye, kuongozwa naye, kuelekezwa naye, lakini pia kufunuliwa naye mambo mengi na unayafanyia kazi, kwamba haumhuzunishi Roho Mtakatifu. Kitabu cha Efeso 4:30 mpaka 32, au haumzimi Roho Mtakatifu, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 20. Lakini kitu cha sita, unapenda na unaomba Mungu akupe nguvu na ufahamu wa kujua tafsiri za ndoto, maono na ishara mbalimbali. Ukianza kujua kutafsiri ndoto zako au kujua maana ya ndoto zako na maono yako na ishara ambazo Mungu anakuletea kimwili na kuzifanyia kazi, basi shetani ataanza kukuogopa kwa sababu utaanza kufuata sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Unajua maandiko anasema utii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo Yesu Kristo anafurahi mtu anapotii, Roho Mtakatifu anafurahi. Kumbuka maandiko anasema kukosa utii ni kama dhambi ya uchawi au uasi. Mungu anamwambia Samueli amwambie Sauli. Lakini kitu cha saba ni kuwa na maarifa ya kimungu na jeshi la mbinguni, yaani kwamba unaweza kumjua Mungu wako, jeshi lake na ni Mungu aina gani. Kusoma Ufunuo 4:1 mpaka 11 utaweza kumjua Baba yeye anaonekanaje na yupo kwenye mfumo gani. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza 9 mpaka 20 utaweza kumjua Yesu Kristo yupo kwenye mfumo gani. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana sura ile ya 5, ya 15, ya 16 na 14 utaweza kujua Roho Mtakatifu ni wa aina gani, lakini pia na Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na unapoyakataa maarifa anakuambia atakukataa usiwe kuhani wake, yani usiwe mtumishi wake na usiwe mtoto wake, lakini pia na watoto wako atawakataa, kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaambia Wayahudi waliomwamini, akasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, nao utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini kitu cha nane ni umuhimu wa kutenda haki, kusema kweli na kufanya wema. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Daniel 12:3 anakwambia wale wanaowaongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele. Kwa hiyo Yesu Kristo alisimamia kweli mpaka mauti akamkuta. Kwa hiyo Mungu anakuwa anapenda tusimamie kweli, tusimamie haki, lakini pia tutende wema. Lakini tisa na mwisho, unapotambua umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya Injili. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Lakini Paulo anasema sionei haya Injili, maana ndo njia ya Mungu pekee ya kutupa wokovu. Lakini pia Yesu mwenyewe aliacha ametuagiza kutoka Marko 16 kuanzia mstari ule wa 14 hadi 18, anatuambia nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Atakaye kubali, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyekubali atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waniaminio, kwa jina langu atatoa pepo, kwa jina langu atasema kwa lugha mpya, kwa jina langu hata watashika nyoka, hata wakila kitu au wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Pia ukiangalia Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 8, maandiko anasema toweni pepo, fukuzeni, pozeni wagonjwa, toweni pepo, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo ukijua mamlaka yako kwa Mungu na ukamjua Mungu wako, nakupa uhakika hautowezekanika. Ndio maana Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mjue Mungu au mtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini Yeremia 33:3 anakuambia hakika mjue sana Mungu, amini, anasema muite naye atakuitikia, atakuonesha mambo makubwa na magumu sio yajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.